Nikiripoti moja kwa moja kutoka Rwanda, ni hii hapa ni G24 Swahili, na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Wajumbe wa AU watumwa Libya kabla ya uchaguzi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Kongo Jean Claude, katika mawasiliano ya njia ya simu na shirika la habari la AFP, amesema kwamba ujumbe huo utakusanya taarifa pamoja na kuhakikisha kwamba mchakato kuelekea zoezi hilo unaenda vyema. Waziri huyo ameongeza kusema kwamba wajumbe wa AU watakutana na viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini pamoja na washikadau wengine kwenye miji ya Tripoli, Benghazi, Tobruk pamoja na Misrata. Wajumbe hao pia wanatarajiwa kukutana na raia wa Libya wanaoishi Misri pamoja na Tunisia. Baada ya kukamilisha ziara yao, wajumbe hao watarejea Brazzaville ili kumfahamisha Nguesso kuhusiana na hali halisi kabla ya kuhudhuria kongamano la Novemba 12 kuhusiana na Libya nchini Ufaransa. Rais huyo mwezi Julai alikutana na kiongozi wa Libya Mohamed Al-Menfi nchini mwake ili kuzungumzia mipango ya uchaguzi. Libya ilitumbukia kwenye machafuko mwaka 2011 baada ya kuondolewa kwa dikteta wa muda mrefu Muammar Gaddafi, na licha ya nchi hiyo kuwa na utajiri mkubwa wa mafuta, watu wengi wangali wanaishi kwenye hali ya umaskini. Kwenye habari nyingine, Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu umetangaza kwamba chanjo za polio nchini Afghanistan zitaanza tena mwezi Novemba, wakati ukishukuru serikali mpya ya Taliban kwa kukubali kuondoa marufuku iliyokuwa imewekwa. Afghanistan ni moja ya mataifa mawili ulimwenguni ikiwemo jirani yake Pakistani, ambako ugonjwa huo usiotibika unaendelea kupoza watoto. Maafisa wa afya kutoka mataifa yote mawili wametangaza kesi moja kila mmoja mwaka huu, ikiwa idadi ndogo zaidi kuwahi kutangazwa ikilinganishwa na visa 84 vya Pakistani, 56 vya Afghanistani mwaka uliopita. Kampeni ya utoaji wa chanjo nyumba kwa nyumba itaanza Novemba 8 ikilenga kufikia takriban watoto milioni 10 walioko chini ya umri wa miaka 5 kote nchini humo. Miongoni mwa watoto wanaolengwa ni wale takriban milioni 3 wanaoishi kwenye maeneo ambayo hayangefikiwa awali, kulingana na shirika la afya duniani WHO. Taliban ambao walichukua madaraka ya Afghanistan mwezi Agosti, awali walikuwa wamepiga marufuku utoaji wa chanjo kwenye maeneo walikoshikiliwa mwaka wa 2018 wakati wa makabiliano dhidi ya serikali ya Rais Ashraf Ghani iliyoanguka. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama G24 Swahili.